Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Unajisikiaje kufika kwenye hafla ya mjukuu wako?
Kwanza mimi nashukuru kwanza nanyewe vipi za kazi mpaka muda huu?
Ah, sisi tuko vizuri kabisa.
Mimi nashukuru kwa kufika kuja kumtoa 40 mjukuu wangu, nimejisikia raha, nimejisikia safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa muda tunaongoja kwa wakati umefika na Mwenyezi Mungu atupa bado pumzi. Kuna wengine sasa hivi hawapo, Mwenyezi Mungu kawachukua, sisi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Labda unaweza kutuambia taarifa za kupewa mwaliko au kupata hiyo kadi yako ya mwaliko ulizipata lini?
Hizi muda kama wiki nzima nimeambiwa swala nalifahamu.
Alokupa hizo taarifa ni nani?
Wahusika wenyewe.
Aha, alikuletea mtu au wewe ndio ulifuata sehemu?
Siwezi kufuata kitu ambacho mimi mhusika mwenyewe, wala lazima niletewe mzee ana heshima zake.
Aha.
Yeah.
Sasa sisi nataka tujue alokuletea ni nani au alikupigia simu bwana baba kuna
Yaani aliongea mwenyewe mhusika akampa dada yake akaniletea.
ambaye ni Queen Darleen.
Yeah.
Kitu ambacho nategemea kukiona hapa kikubwa ni kipi?
Hamna chochote zaidi ya kuja kumtoa mtoto 40, na katika 40 kitu cha kawaida inakuwa ni kitu kama maulidi na vitu vingine, sherehe ndogo ndogo zinazoendelea, vingine vilivyopangwa zaidi sielewi.
Kwa hiyo kama babu umeandaa zawadi gani kwa mjukuu wako?
Mimi mwenyewe kuja kama mimi mwenyewe babu kwanza kuja kumshika tu mjukuu ni zawadi mojawapo. Yeah.
Nakumbuka tulipiga story siku za nyuma, ukasema kuna moja kati ya kumtoa mtoto sijui alikuwa ni Nilan sijui kwa Dylan kwamba hujaalikwa ulijisikia vibaya. Ingetokea tena leo ungejisikiaje?
Hamna kitu chochote kinachokuwa kinajifuatilia. Labda bahati mbaya wakati ule ilikuwa tofauti, ikaja tofauti, ikaja mpaka sasa hivi mwelekeo. Huwezi kujua kifamilia kiundani, labda na mimi mwenyewe kuna matatizo nilikuwa nashindwa kuzungumza zaidi. Ni vitu vya kawaida, unaambiwa kabla hujafa hujaumbika. Ni mambo ya kawaida yalikuwa hayajapangika. Nadhani sasa hivi kitu kimepangika, ameona kama kawaida kimeenda vizuri tu, hakuna matatizo aina yote.
Wewe huko umefika peke yako au umekuja na mke wako?
Amekuja na wife wangu yule pale mbele bana.
Aha.
Yeah.
Lakini pia tumeona umekuja ukiwa katika bajaji.
Ndio.
Haija, yani hakujatokea kitu chochote, labda hata mwanao akakuchukulia kigari kidogo kwa ajili ya usafiri.
Hivyo vitu vya kawaida, bajaji ni gari mojawapo vile vile, na kitu kama mtu ni chake haina haja. Yeye mwenyewe ni mkubwa nafikiria na vitu kama hivyo mwenyewe ninavyo vile vile.
Aha.
Sasa huwezi ukamforce mtu kitu kama hicho. Mwenyewe na mawazo yake, anafikiria yake, anajua na baba na mama. Kuna siku Mungu akimjalia anaweza akanipatia tu kitu cha kawaida tu.
Wewe ni mzazi wa tatu kwa Diamond, yani kuzaa nao. Ulikuwa na wish labda ungekuwepo na wale wengine wakashuhudia hili tukio au hivi ilivyo?
Kwa mzazi wa tatu kivipi?
Yani huyu hapa mtoto ni mtoto wa mwanamke wa tatu ambaye sisi tunajua hivyo, sivyo? Labda una wish au yani ulitamani kuona kwamba labda wangekuwepo na wazazi wengine wakahusika kwenye hili tukio kubwa?
Ni vitu vya kawaida, mwaliseleza au mwaliko wao jinsi wanavyoishi na wao wenyewe wanaishi vipi. Unajua kama hivi mimi nilipopewa mwaliko najua nimeitwa. Sasa inawezekana naye mwenyewe muhusika alipopanga anajua kila atapenda kwa kila mtu ambaye atampatia kile karatasi. Sio lazima mtu mwingine, inawezekana labda simpe, labda hujui kiundani kifamilia wanaendaje vipi.
Hivi
Au mtu mwingine anakuwa labda ana shughuli zingine huwezi kuelewa kiundani.
aha, ukipewa nafasi ya kumshauri mtoto wako kuhusiana na mahusiano, unaweza kumshauri nini?
Ni vitu vya kawaida tu, yule mkubwa hawezi kushaurika. Sasa hivi mmoja anajielewa.
Sasa wewe kama
Baba kama baba, mimi nitamwambia tu kama kibanda, nitamwambia hiki sio kizuri, fanya hivi, fanya hivi, nenda hivi, fanya hivi, mtoto wa Kiislamu anatakiwa afanye hivi, basi ni vitu vya kawaida.
ushakumpigia simu hata siku moja, labda kutokana na jambo ambalo umeona sio zuri amelifanya?
Mimi sijawahi kuona afanya jambo baya, angekuwa anafanya jambo baya nadhani wenyewe msingemfuata. Unaona mambo yake yote mazuri, ndio maana mnakuja kumfuata.
Wewe ni moja kati ya babu ambaye una wajukuu Tanzania, Kenya na Uganda. Ni mjukuu gani ambaye unampenda yeye?
Unajua ile zote ni damu zangu, sababu wote wametoa mtoto wangu, basi sina ubaguzi, ni wote wajukuu zangu, ndio maana nimekuja kwenye sherehe hii. Yaani ni wote kwa sababu ni watoto na watoto wangu na wajukuu zangu, sasa nikabagua itakuwa mbaya. Kwanza itakii sisi kubagua kitu kama hicho.
Yes, nakumbuka mara mwisho ulipiga story ukasema kwamba namshauri aoe. Kila siku nampigia simu Nasibu aoe. Vipi swala lako limeshafanikisha? Yuko kwenye mipango?
Naona yuko katika maandalizi, ana matatizo zaidi yote. Naona mtu hawezi kukurupuka tu, unakuwa mtu anakuwa katika maandalizi na imani iko kwenye maandalizi, na Mwenyezi Mungu akimtia wepesi kikubwa pumzi. Naona yuko katika mwelekeo wa kufanya kitu kama hicho.
Swali la mwisho ambalo la upande wangu mimi ni kwamba kama babu sasa, Zari mtoto wake alitolewa 40, lakini pia na huyu hapa 40 wa Hamisa Mobetto kutolewa, kama babu unahisi ni kwa sababu gani?
Amesema beta kutoa 40 wakati mimi nilienda mwenyewe.
Alienda, yani hakuwepo Diamond yeye.
Sasa huwezi kuelewa pilika zilivyo kimendani, yeye kindani kifamilia. Unajua labda alikuwa labda kana show sehemu alikwenda, sisi ndio maana tukaenda kama wahusika, tukaenda kukakilisha swala kama hilo.
Ushajaribu kumpigia simu, bwana mwanangu vipi, mbona hujafika hapa, kwa kutolea sababu labda kumtoa?
Ndio maana nakwambia yule mtu wa pilika nyingi. Mwenyewe sometimes anaweza sometimes kaenda hata ofisini kwake nisionane naye kwa ana pilika nyingi. Ni mtu mwenye pilika nyingi sana. Sasa inawezekana hata siku ile akawa ana pilika nyingi, ndio maana mimi nikaenda nikawakilisha nikiwa kama babu.
Unategemea kuona makubwa hapa zaidi mambo gani?
Hamna makubwa zaidi ya leo ya Mwenyezi Mungu atutupa na pumzi, kikubwa kitakuwa kama vitu vya kawaida, maulidi na sherehe ndogo ndogo na kumtoa mtoto 40, basi hamna kingine zaidi ya hicho.
Mara ya mwisho Diamond alisema kwamba atakupatia pesa kwa ajili ya matibabu yako na vitu vinginevyo. Kwa sasa afya yako ikoje?
Hapa tumekuja kwenye shughuli nyingine, haya masuala mengine naona itakuwa utaniuliza kwa wakati mwingine.
Asante kwa time yako.
Asante sana.
Umetoka ndani, inaweza kuwa umeshamuona mjukuu wako.
Tu nimeona mjukuu wangu, nimefurahi sana.
Tuambie, ulipewa labda kidogo ukampokea.
Naam, mtazamaji wa East Drama, hicho ndicho ambacho kimetokea katika tukio moja kati ya vitu ambavyo vimetokea katika tukio la 40 ya au sherehe ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, ambapo hapo ndipo siku ambayo ilikuwa ni 40 ya mwana ambaye wamempata hivi karibuni. So huyu hapo alikuwa ni Baba Dangote, alikuwa anaozungumzia jinsi gani alivyopata mwaliko. Kama alivyosema ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndiye aliyempa mwaliko, kwa hiyo moja kwa moja akampa kadi binti yake, yani Queen Darleen, akampelekea. Na pia vile vile tumemuuliza kuhusiana na issue nzima ya yeye kuingia na bajaji na vitu vingine kama hivyo, kwamba Nasibu au Diamond Platnumz akumpa usafiri, akasema kwamba bado hivyo vitu haijafikia, lakini yeye mwenyewe Nasibu ni mtu mzima na akiliona hilo anaweza kalifanyia kazi na vitu vingine kibao. Lakini pia vile vile haikuchukua muda mrefu sana, ni kwamba mzee Abdul au baba wa Diamond Platnumz alitoka katika sherehe hiyo na kuondoka, kwa sababu aliwasili pale akiwa na mke wake. Pia basi akaondoka na mke wake, lakini wakati anatoka alikuwa amevaa viatu fulani hivi, kwa hiyo alikawa anabadilisha. Kwa hiyo wakati anabadilisha viatu ndo hapo ulikuwa unamuona Queen Darleen au binti wa baba Diamond Platnumz, yani dada yake na Diamond Platnumz, alikuwa akimsaidia babake kufunga viatu. Ni moment nzuri sana kwa kweli, ilikuwa imependeza sana, na kwa hiyo hapo Queen Darleen akawa anamsaidia babake kufunga viatu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu yeye ndiye aliyemsindikiza kutoka nje, na yeye pia ndiye aliyempelekea bwana Mshua baba Diamond Platnumz alimpelekea kadi ni Queen Darleen, imetoka kwake mwanae wa kiume Diamond Platnumz kwa ajili ya kujumuika nao ili kusherehekea siku nzuri kama hiyo. Naye mwenyewe pia amesema kwamba niko kuwepo kwangu mimi hapa ni kitu kizuri sana kwake, kwa sababu mimi nikiwa kama babu kwa hiyo najisikia vizuri sana kuwepo hapa, kwa sababu aliulizwa kuhusiana na issue nzima ya zawadi, kwa akafunguka kwamba zawadi yake ni uwepo wake pale. So all in all ni kwamba ilikuwa ni siku nzuri sana kuwa karibu na channel yetu, kwa sababu tutakuwa tukiendelea kukuletea baadhi ya matukio ambayo yali happen na pia vile vile baadhi ya exclusive interview ambazo tumefanya na baadhi ya watu ambao walikuwa wamehudhuria sherehe hiyo. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu, hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @Pablo PABBLO_Montana. So that's it. Tukutane kwenye next video kwa ajili ya update zaidi, comment, na pia vile vile hakikisha una like video hii ili nijue kabisa kwamba tuko pamoja. Yep, that's it. Your boy is out.